Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Waziri, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Waheshimiwa mawaziri wote mlioko hapa, viongozi wetu wa dini, waheshimiwa wakuu wa mikoa, wenyeviti wetu wa chama na wajumbe wa NEC, waheshimiwa wabunge, makatibu tawala wa mikoa, kamati za usalama za mikoa na wilaya, wakuu wa wilaya, waheshimiwa madiwani, wastahiki meya, wenyeviti wa halmashauri, wazazi wangu, wazazi wa mke wangu Magdalena, shemeji zangu, kaka zangu, dada zangu, watoto wetu Lorenzo na Loveness, waombolezaji wote, bila kuwasahau wana kijiji wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama kutoa neno la shukurani. Kabla sijatoa neno la shukurani, nitambulishe tu upande wa shemeji zangu pia muweze kuwafahamu. Naomba shemeji zangu kutoka Babati kwa pamoja muweze kusimama. Nashukuru sana kwa kuja. Naomba watoto wenzao na akina Loveness na Lorenzo waweze kusimama. Tunawashukuruni sana. Ndugu zangu, nimesimama nitoe neno la shukurani. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai na zawadi ya kuiona siku ya leo, siku ambayo ni ya machungu kwangu, machungu kwa familia, machungu kwa watoto wangu. Ni mtihani mkubwa, mtihani ambao ni ngumu kubeba. Niwashukuru sana viongozi wa dini kwa maneno ya faraja. Wamesema vizuri Dar es Salaam, wamekuja kusema vizuri pia hapa kijijini kwetu. Niwashukuru viongozi wote kwa umoja, waheshimiwa mawaziri, viongozi wetu wa chama, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wenyeviti wa halmashauri, waheshimiwa wabunge, makatibu tawala, kamati za usalama, madiwani, wenyeviti wa vijiji, pamoja na waombolezaji wote kwa namna ambavyo mmetukimbilia katika kipindi hiki kigumu. Tunawashukuruni sana. Nafahamu mlikuwa na mambo mengi ya kufanya, lakini mmeacha kuja kujumuika nasi. Hatuna cha kuwalipa, bali Mwenyezi Mungu atawalipa. Kipekee ni washukuru viongozi wetu wakuu, Rais wetu Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa salamu za upendo, salamu za faraja alizonitumia mara baada ya kupatwa na msiba huu. Mara baada ya kupata, aliwasiliana na mimi na kunipa pole na kunitia moyo. Aliona kama haitoshi, akamtuma tena katibu wake akanipigia simu. Nimekaa siku moja, siku ya pili akamtuma tena mtoto wake wa kiume Abdul, akaja nyumbani kunipa pole. Kwa hiyo namshukuru sana rais wetu kwa salamu za upendo na faraja katika kipindi hiki kigumu. Nimshukuru makamu wa rais Philip Mpango. Tambua ana msiba wa kaka yake, na jana nadhani walikuwa wanazika kama sikosei, lakini hapata nafasi ya kuja, lakini alinipigia simu ya kunipa pole. Namshukuru Shukuru Rais wa Zanzibar alipiga simu na makamu wa pili wa rais. Nashukuru katibu mkuu wa chama ndugu Chongoro na secretariat ilikuja Dar es Salaam kutoa pole, na hapo amemtuma katibu mkuu wa vijana ndugu Kenani, tunakushukuru sana, na wajumbe wa NEC wote na wenyeviti wa mikoa kwa kufika, pamoja na makatibu wa mikoa. Niwashukuru madaktari wote walioshiriki kumuuguza Muhimbili na baadaye Aga Khan, walikuwa bega kwa bega na mke wangu Magdalena. Jitihada zimefanyika, lakini kudra za Mwenyezi Mungu zimeweza kuprevail. Nashukuru ndugu zangu wa karibu, marafiki zangu wako wengi, ndugu Sima, ndugu Mtaka, Kapenjama, Abdar Bulembo, wakuu wa wilaya na shemeji zangu walishirikiana nami wakati wote wa changamoto za kuugua kwa mke wangu. Nashukuru ni sana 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 viongozi wa dini walikuwa wanakuja wanamwombea ili aweze kupona. Magdalena nilimfahamu siku nyingi, nilimvisha pete ya uchumba mwaka 2002, na wakati huo nilikuwa nasoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wakati tunafanya mipango ya kufunga ndoa, nilipata masomo kwenda nje. Alitunza imani ya uchumba nilipokuwa ni mwanajeshi. Nilirudi, tulifunga ndoa mwaka 2007. Kwa maana ya kufahamiana ni zaidi ya miaka 20. Kwa maana ya kuishi kama mke na mume ni miaka 15. Ni mke mwenye upendo wa ajabu. Alikuwa na upendo wa dhati kwa mume, alikuwa na upendo wa dhati kwa familia. Alikuwa ni muhimili mkubwa katika kazi zangu, na kila mara alikuwa ananitia moyo katika kipindi kigumu. Sikuwahi kupata shida katika familia katika kipindi chote ambacho tumeishi. Hatukuwahi aidha kwenda kwa kiongozi wa kanisa aliyotufungisha kupeleka malalamiko, wala kwa best man, wala kwa ndugu zetu, kwa sababu alikuwa na upendo wa kweli na wa dhati kwangu mimi, kwa watoto wetu Lorenzo na Ravnes, lakini pia kwa familia zetu zote mbili. Mwezi wa kwanza alipata changamoto ya kiafya, lakini kabla tulikuja huku kuja kumzika mama mzazi mwezi wa 12. Kama ambavyo wamesema walionitangulia na sote tunafahamu, baba mzazi alipata hitilafu ya afya mwaka 2014. Aliparalyze, alikuwa hawezi kuongea, hawezi kutembea, hawezi kusema chochote. Mke wangu Magdalena tulikubaliana tukamchukua baba, tumekaa naye mwaka mzima tukiwa tunamuuguza mpaka mauti ulipokuja kumpata mwaka 2015. Mwaka 2017 mama mkwe alipata changamoto ya kiafya.
Magdalena tulikubaliana tukamchukua mama mkwe, tukaishi naye, tukawa tunamuuguza mpaka mwaka 2020 mwezi wa 10 alipotangulia mbele za haki. Mama mzazi alipata changamoto ya kiafya mwaka 2018, tulikuja tukamchukua hapa. Tumekaa naye, hakuwahi kurudi mpaka tulipomrudisha mwaka 2021 mara baada ya kutangulia mbele za haki. Ndugu zangu wengi, mimi na Magdalena tumewalea. Wadogo zangu wa kunifuata watano, tumewasomesha sekondari, chuo, ikiwa ni pamoja na kuwaozesha. Na tulipomaliza mazishi tulitoka hapa tarehe 27 ya Disemba. Akaniuliza tunarudije? Nikamwambia tulikuja kwa ndege lakini tutaenda kwa gari, tupite Babati tuwasalimie nyumbani. Alishukuru, alifurahi. Tuliondoka hapa tarehe 27, tulifika Babati tarehe 27. Ilikuwa usiku. Ndugu wengi hatukuwakuta kwa sababu walikuwa wametusubiria mchana, hatukuweza kuwaona. Tarehe 27 walikuja, 28 walikuja, kwa sababu tulilala, asubuhi walikuja, tulishinda nao mpaka jioni tulipomaliza shughuli zote, ikiwa ni pamoja na kwenda kusali kwenye makaburi ya wazazi wetu, mama na baba Raida. Na tulipomaliza kusali, aliniambia pale wakati tunatoka makaburini, akaniambia, Baba K, mwaka huu mwezi wa 7 au kipindi chochote ambacho kitawezekana, za wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, tuandae shukurani, tuje nyumbani hapa tufanye shukurani, na tutapanga pia tutaenda Shinyanga, tutakwenda kufanya shukurani. Nilimwambia ni sawa, tufanye hivyo. Kwa hiyo tumekuwa na mipango ya watoto wetu, mipango ya familia ambayo imekatishwa katikati. Nimshukuru sana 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 mke wangu Magdalena sana. Amekuwa mama bora kwangu mimi, amekuwa mama bora kwa familia, amekuwa mama bora kwa watoto wetu. Naombe ndugu zangu wote ambao tumefahamiana kupitia kwa mke wangu, yale yaliyosemwa na walionitangulia ndio msimamo wa kwangu. Familia ya Magdalena itaendelea kuwa familia yangu. Ndugu wa Magdalena wataendelea kuwa ndugu zangu. Kama kuna lolote Magdalena alikuwa analifanya kwa familia, msisite kulisema, tutaliendeleza kama familia. Kama kuna jambo lolote mlipanga na mlitaka mshirikishe Magdalena, msisite kufanya hivyo, kwa sababu sisi ni familia. Tutaendelea kutimiza yale ambayo aliahidi ya kuandaa shukurani. Tutatimiza ushauri wa wazazi wetu waliotuambia wa kuhakikisha watoto wetu Loveness na Lorenzo kila mara tunawapeleka kijijini kwetu tulikozaliwa. Watakuja huku na watakuja Babati. Kuondoka kwa mama, kwa mke wangu, si mwisho wa safari za Babati.
Watakuja waendelee kufahamu ndugu zao, waendelee kufahamu babu zao walipolala. Tutafanya hivyo kila mwaka ikiwezekana, ili kuimarisha upendo, lakini pia kuimarisha dua na sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Niwaombe sana shemeji zangu, msisite kuja nyumbani wakati wowote, nikiwepo au nisipokuwepo. Pale ni nyumbani kwenu, kuna watoto wenu ambao ni watoto wangu na ni watoto wangu mimi na Magdalena. Msisite wakati wowote mkiona kuna haja ya watoto kuwahitaji nyumbani, msisite. Hao ni watoto wenu ambao ni watoto wetu mimi na Magdalena. Msisite ndugu zake watoto wangu kuja kushirikiana nasi kwenye maombolezo. Shukuru wenzangu wa Morogoro, wa Tanga, wa Dar es Salaam, Shinyanga, Mwanza. Mmenipa faraja kubwa. Mmenipa faraja kubwa sana. Sikuwa na nguvu, lakini nimekuja hapa nimeongea maneno yenye hekima, maneno ya busara, maneno yenye faraja. Nawashukuruni sana. Sina cha kuwalipa. Mwenyezi Mungu awasimamie. Mwenyezi Mungu awaongoze kwenye safari zenu, mrudi salama. Na nimuombe Mwenyezi Mungu mtihani huu na kikombe hiki kiniepuke tena. Ni kikombe kizito, sikiwezi. Naombe sana viongozi wa dini muendelee kutuweka kwenye maombi na mtuendelee kutuweka kwenye dua. Niombe sana viongozi wenzangu wa serikali mnivumilie wakati ambako nitakuwa na changamoto za hapa na pale. Huenda ni kwa sababu ya utulivu uliokuwepo, kwa sababu nilikuwa na mke mwema, sikuwa na wasiwasi, sikuwa na mashaka aina yoyote. Sasa kila mara nitakuwa na nafsi yangu haijatulia, watoto wangu wakoje, wanaendeleaje? Nitakuwa namkumbuka mke wangu, na Magdalena ataendelea kuwa mke wangu. Nawashukuruni sana, nawashukuruni sana, nawashukuruni sana, nawashukuruni sana, nawashukuruni sana, nawashukuruni sana. Mungu awabariki. Asanteni sana.